Naitwa Leisa, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Mambo,
Poa.
unaitwa nani?
Naitwa Julius.
Sigara na energy wanasema ni hatari kwa afya yako, ila cha kushangaa asilimia ya watu wengi wanapenda kuvuta sigara, wanapenda kunywa energy. Hivi unadhani ni tatizo ni nini labda hadi inasababisha watu, kila mtu anapenda kunywa energy, anavuta sigara na ameshasema kuonekana ni hatari?
Yani hapo shida iliyokuwepo ni kwamba yani hiyo energy na hizo sigara zenyewe yani bado hazijaonyesha huo hatari. Yani kama zilivyokuwa zimeandikwa kwamba ni hatari, yani hazijaonyesha, na ndio maana watu wanatumia.
Mimi naweza nikasema zinaonyesha kwa sababu kuna watu wanaumwa mapafu kwa sababu ya sigara. Wewe bado hujaelewa tu kabisa.
Si kwa asilimia kubwa. Watu wanaumwa, lakini inavyoonekana si kwa asilimia kubwa, na ndio maana watu wanazidi kunywa au kuvuta sigara.
Na labda kwa upande wako, kama inavyokuwa kuonekana energy ni hatari na sigara, una washauri nini wavutaji wa sigara na wanywaji wa energy pia?
Kwa mnywaji wa energy anywe kulingana na maelekezo anavyosema kwamba kama unatumia energy kunywa moja. Na kwa mvutaji kama ni mvutaji wa sigara basi nao uvute kwa kiasi.
Mambo fresh, unaitwa nani?
Safi, niambie. Mimi naitwa Makame, napatikana Tandika hapa na biashara yangu ndo kama hii ya foni na nini na nini hapo unavyoona.
Poa. Sigara, energy wanasema ni hatari kwa afya yako, ila cha kushangaza ni watu wengi wanatumia energy, wanavuta sigara. Hivi unadhani tatizo ni nini hadi wanaamua kufanya vitu kama hivi?
Mimi nadhani kwamba ni watu tu wenyewe wamejiwekea kwamba asubuhi tunaamka natumia energy, lakini kweli kama ulivyoongea hivyo kwamba energy, sigara ni vitu ambavyo ni hatari, maana vitu ambavyo tayari madokta washathibitisha kwamba ni vitu ambavyo havifai mwilini. Kwa mfano sasa hivi unakuta mtu asubuhi asubuhi hata chai hajanywa chochote, yani hajatumia chochote, anakimbilia energy anakunywa, anajua kwamba ni kitu kinampa madhara ndani ya mwili. Mimi kitu ninachoshauri kwa sasa hivi kwa wenzangu, energy kiukweli si nzuri. Si nzuri. Hususan kama mimi mwenyewe sio mpenzi wa energy, kwa sababu kama hivyo watu wanasema kwamba energy sio nzuri, na mimi nimeamua kuiacha energy. Kwa sababu kama mimi kwa mfano kipindi energy nilikuwa naitumia, kuna hali fulani najisikia. Naweza nikakaa yani najisikia kuna hali fulani, lakini nikafikia hatua energy nikaona kuna jamaa wangu mmoja akanishauri kwamba unatumia kinywaji gani, nikamwambia ni energy ninayotumia. Akaniambia bwana, energy sio nzuri. Kwa hiyo inabidi kama unatumia energy punguza, lakini mimi sikupunguza, nikaamua kuacha kabisa, kwa sababu kama nikipunguza bado itakuwa ndo vile vile.
Manake kama wanavyosema kuonekana sumu ina yani kitu kina asili taratibu taratibu.
Ni kweli, ni kweli. Ndio maana alivyoniambia kwamba punguza, mimi nikaamua kuacha kabisa energy. Ni bora nitumie vinywaji vingine kama juisi za matunda za kutengeneza. Lakini energy kama energy mwilini mwangu, kwa mfano mimi nilikuwa nikinywa energy, meno kama meno yalikuwa yananisumbua. Energy kama unavyoziona energy. Kwa hiyo mimi ninavyoshauri kwa vijana wenzangu, kwa watu wanatumiaji wa energy, si nzuri, na kama madokta ashathibitisha hivyo energy hazifai, basi inabidi tuachane nazo energy.
Na kwa upande wa sigara,
Sasa sigara ndio hatari kabisa, haifai dada. Sigara ndio hatari, haifai kwa afya. Kwa sababu kwanza sigara inaleta tena maradhi ambayo ni makubwa. Kwanza unaona hata kwa mfano ukiwa mwanamichezo, ushauriwi kwanza utumie sigara. Sababu sigara moja kwa moja inaenda kwenye mapafu. Na unajikuta kama ni mwanamichezo unafanya michezo alafu unatumia sigara, unajikuta hata pumzi inakuwa ndogo, hauwezi kuhimili pumzi ya muda mrefu. Kwa hiyo sigara si nzuri kabisa, kwa sababu hata wenyewe wanakuuzia, lakini washakuandikia ni onyo, ni hatari, ni hatari kwa afya yako. Lakini sisi binadamu tunakuwa wabishi tu kuelewa, lakini vitu kama hivyo energy, sigara ndio haifai kabisa dada.
na ukiangalia asilimia kubwa ni watu wazima wanapenda kutumia sigara, na sasa hivi watoto chipukizi nao wanatumia. Hivi wa kuwashauri ni watoto au watu wazima?
Yaani mimi ninavyosema kwa sasa hivi, ujue wengi sasa hivi wamekuwa vijana na watoto. Yaani tukiongelea swala la wazee itakuwa ni kitu kingine, lakini swala la vijana na watoto washakifanya kama ni kitu kama nikiwa ninavuta sigara basi nikionekana mtaani basi naonekana kama muuni fulani, lakini kumbe hajui kumbe ana asili Vitu kwenye mwili wake pasipo ya kujijua. Unakuta kijana ni nguvu kazi, lakini baadaye yaani hafikishi hata miaka mingapi unajikuta na maradhi ambayo ni ya kiutu uzima. Maradhi ya kiuzee uzee ndo anatembea nayo. Kwa hiyo yani sigara haifai dada. Mimi ninashauri vijana wenzangu tufanye vitu vingine, tufanye mazoezi, tuachane na vitu kama hivyo vya energy, sigara, tuviweke mbali kabisa kwa ajili ya kulinda afya zetu. Maana taifa bado linatutegemea. Kama vijana kama sisi.
Poa, fresh.
Basi poa dada, nimekuelewa.
Mambo fresh.
Poa, kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Elias Malo Mlimi. Mimi nadhani kinachopelekea hadi watu wengi kunywa inakuwa ni kama starehe. Kwa hiyo mtu anavyotumia vile vitu anaona ndo anaburudika katika mwili wake, anajisikia kama ndo anakuwa imara katika kufanya kazi, ila kwa baadaye inakuja kumletea matatizo ambayo mwenyewe atakuja kujutia. Atakuwa anaumwa mara kwa mara, atakuwa hana nguvu katika mwili wake. Yaani inakuwa na changamoto nyingi, matatizo mengi ya kiafya. Kwa hiyo mimi sioni kama ni jambo la kulazimisha sana kama uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe. Ni vitu ambavyo sio vizuri, vitu ambavyo havipendezi, havivutii, ila kutokana na jinsi vitu vimeshatengenezwa na wafanyabiashara na vinavutia, ukiwa unatumia, yaani inakuwa kama ukishazoea, yani ni ngumu sana kuacha, yani ni ngumu sana kuacha. Yani kikubwa labda ni ushauri tu, kuelimishana basi. Kwa sababu tukipata elimu tutaelimika. Ila kuna wengine walishazoea, sasa wasipotumia vile vitu wanakuwa hawajisikii vizuri, lazima watumie ndio wajisikie wako sawa. Kama hawajatumia wao wanajisikia kabisa kama mwili hauko sawa. Akitumia vile ndio anajisikia kabisa yuko imara.
Na labda kwa hao ambao wamezoea, unawaambia nini? Labda unajua kitu hichi ambacho nikiwaambia yani wataachana navyo kabisa vitu kama hivyo.
Mimi kwa ushauri wangu labda ni kuwaelimisha tu, kuambia bwana, hivyo vitu sio vizuri, kiafya sio vizuri. Sasa hivi utakunywa unaona kama ni starehe nzuri, ila kwa baadaye itakuletea matatizo. Kama ukimpa elimu ya kutosha akaelewa, sawa, kwa sababu sio vizuri kiafya. Hasa hasa kama sigara ile inaenda kuathiri vitu vingi sana tumboni, figo, maini. Kama unakuja kushangaa unaambiwa kwamba figo imefeli, mara ini sijui limekuwaje. Kwa hiyo hayo yanakuwa ni matatizo ambayo yanatokana na uvutaji wa sigara. Na imekuwa ni kama starehe kubwa sana, yani katika dunia hii imekuwa kama sifa fulani hivi, yani mtu anatembea anavuta anachukua kama kawaida, ila baadaye inakuja kuleta changamoto, maradhi, matatizo mengi kiafya. Yaani ukienda kuangalia asilimia kubwa wanaovuta sigara, yani afya zao kiujumla haziko vizuri, ingawa unamuona mtu anatembea ila kiafya haiko vizuri, hauwezi kujua. Lakini ukienda kumwangalia mtu ambaye anavuta sigara, yani ni tofauti na mtu ambaye havuti yani. Hata mwili wake, katika mwili wake, yani hata ukimshika tu hivi na ukimshika ambaye mtu ambaye havuti sigara, yani utajua tu kwamba huyu anatumia vitu vya madawa ya kulevya kama sigara, pombe, energy kwa wingi. Sasa wale ambao wanavuta sigara, unaweza ukashangaa kwa siku anakunywa energy hata 5, anaona kama ni starehe. Yaani madhara makubwa sana ambayo yeye mwenyewe hajui.
Poa.
Asante.